Simama kimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutujalia katika mikutano hii hadi tunafika hatua hii, wote tukiwa salama salmini. Pili, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa namna alivyoniwezesha kwa kipindi chote cha uongozi wangu katika chama hiki kukijenga chama chenye heshima, chama chenye hadhi, chama chenye maono, chama kilichojaa matumaini ya watu wote wanaoitamani kesho iliyo bora zaidi. Nisingependa kuwachosha kwa maneno mengi. Niliahidi katika maeneo mbalimbali kwamba tutafanya uchaguzi wa kihistoria. Japo wengi waliamini mwenyekiti Mbowe anadanganya, nafikiri dunia sasa imeona yenyewe kwamba kile tulichoahidi tunakitenda. Ambao kwa pamoja tulipanga mkutano huu na maandalizi yote ya uchaguzi wetu. Tumemaliza salama. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nakushukuru sana mwenyekiti unaoingia kwenye madaraka na makamu wako na safu yako yote ambayo mtawajibika kukiongoza chama hiki. Mnanikumbusha wakati baba wa taifa Mwalimu Nyerere anatoka madarakani baada ya kuongoza tano, akimkabidhi kijiti ama nafasi ya uongozi wa serikali baba yetu hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mwinyi aliingia kwa hofu katika utawala na uongozi wa nchi, akijiuliza kama kweli anaweza kavaa viatu vya Mwalimu. Viatu vya Mwalimu ulikuwa uoga, lakini aliweza kuvivaa viatu vya Mwalimu, lakini aliweza kuvivaa viatu vya Mwalimu, japo kila mmoja ana vionjo vyake, japo kila mmoja ana vionjo vyake, yakaendelea na nchi yakaendelea, ikaenda mbele na nchi ikaenda.
Ulikuwa uoga na maisha na maisha
Sasa napokukabidhi vijiti vya kukiongoza chama hiki, vijiti vya kukiongoza chama hiki, ndugu yangu Tundu Antipas Lissu, Tundu Antipas Lissu, niruhusu niongee mambo mawili ya msingi, nikiyamaliza
Sasa napokukabidhi ndugu yangu niruhusu niongee mambo mawili ya msingi
nikiyamaliza niwaage. Ni uliokuwa huru wa wazi, uliokuwa huru wa haki, wa wazi, wa haki, ambayo kila binadamu mwenye akili timamu, ambayo kila binadamu mwenye akili timamu ameiona.
uliokuwa ameiona
Lakini uchaguzi
ni mchakato
ni mchakato. Uchaguzi kuwa huru wa haki, uchaguzi kuwa huru wa haki halipaswi kuwa tukio la siku moja, halipaswi kuwa tukio la siku moja.
na wawazi
Linapaswa kuwa mchakato, linapaswa kuwa unaojenga hadi siku ya mwisho, unaojenga hadi siku ya mwisho.
wote mchakato wote
Nimesema mara nyingi na nasema tena, nimesema mara nyingi na nasema tena, kwa namna ambavyo wagombea mbalimbali, kwa namna ambavyo wagombea mbalimbali walivyojinasibu katika kujenga kampeni za uchaguzi huu, zimekiachia chama chetu, zimekiachia chama chetu.
na walivyojinasibu uchaguzi huu majeraha makubwa.
Na hili ni jambo wanachadema tusipolikubali, hili ni jambo wanachadema tusipolikubali na kulikiri,
majeraha na kulikiri, tutaumiza brandi ya chama chetu, tutaumiza brandi ya tunapaswa wote kuiponya, ambayo tunapaswa wote kuiponya.
ambayo chama chetu. Ni kwa maana hiyo basi, ni kwa maana hiyo basi nilisema na ninasema tumemaliza uchaguzi na ninasema tena tumemaliza uchaguzi, kwamba uchaguzi huu, kwamba uchaguzi huu.
Nilisema Mungu na tumewapata viongozi, Mungu na tumewapata viongozi, umeacha majeraha mengi, umeacha majeraha mengi ndani mwetu.
Ndani mwetu. Ushauri wangu kwa viongozi wangu mnaoingia, ushauri wangu kwa viongozi wangu mnaoingia madarakani,
Madarakani, kakiponyeni chama chetu, kakiponyeni chama chetu.
mimi niliahidi ningeshinda, mimi niliahidi ningeshinda, ninge tume ya ukweli na upatanishi, tume ya ukweli na upatanishi.
Ningeshi
Watu wakazungumze yaliyojiri kwenye pale watu waliokoseana adabu, walipovunja nidhamu, walipokosa maadili, walipokibangaza chama chetu, wakasameane, wapeane mikono ili Chadema yetu ikawe stronger zaidi. Kwa hiyo ushauri wangu wa kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti na timu yako, na waasa sasa kama baba wa, sina hakika ni waase ama ni waagize. Kama mnaniheshimu kama mtu ambaye mnatambua kazi niliyofanya kwenye chama hiki, na waagiza haraka, undeni tume ya ukweli na upatanishi, katibuni majeraha ili muweze kujenga umoja. Nilisema jana na narudia leo, ushindi wa yeyote katika chama hiki ni ushindi wa chama. Asitoke mmoja wenu akatawaliwa na kiburi cha ushindi. Oneni ulazima tena wa haraka wa kutibu majeraha, healing the wounds of the electoral process that we had to go through. Hapa kuna watu wamebeka mioyo, sio kwamba hawakubali matokeo, tunakubali matokeo, lakini tunakubaliana tumekanyagana kusikokuwa kwa lazima. Hilo jambo kalirekebisheni ili sura, taswira ya chama chetu ikaendelee kuwa bora zaidi, sio tu kwa wanachama kwetu, hata ninyi katika uongozi wenu mkafanye uongozi wenye furaha, wenye amani na watu wengine, usiokuwa na visasi. Kumbuke salamu yetu ya no hate, no fear. Jambo la pili ambalo nawaagiza wote, mnatambua kwamba tumetengeneza katiba nzuri sana kwenye chama chetu ambayo inagusa maeneo mengi ya msingi. Tembeeni katika katiba ya chama, msitembee kwenye mapenzi yenu binafsi ama hisia zenu binafsi. Tembeeni kwenye katiba ya chama chetu. Wakati wote kijengeni chama hiki kwa kupitia katiba. Pale ambako mnafikiri kwenye katiba kuna upungufu, shirikisheni wengine, fuateni taratibu za kistaarabu za kidemokrasia, rekebisheni katiba, jengeni taasisi. Kwa leo yananitosha. Nishukuru sana familia yangu kwa namna ambavyo kwa muda wote wa utumishi wa chama hiki kwa kweli walinivumilia sana. Hata leo matokeo yalipotoka, mtu wa kwanza kunipigia simu alikuwa binti yangu, baadaye akanipigia mama yake, nikaongea nao, nikampa Lissu simu akazungumza na mke wangu.
Kwa sababu historically sisi ni familia, ni marafiki wa kifamilia. Mama akashukizo ambayo nimepewa ya kibiashara. Mimi mnajua ni mfanyabiashara, lakini nashukuru hii likizo ya lazima, na nashukuru likizo ambayo nimepewa ya kibiashara
Nimepewa kupitia kitu nilichokijenga mwenyewe.
lakini nashukuru hii likizo ya lazima. Wakati mnyukano umepamba moto,
Nimepewa kupitia kitu nilichokijenga mwenyewe.
wako watu wananiambia, Mheshimiwa Mbowe, toka tutakuadhiri.
Wakati mnyukano umepamba moto
Nikasema nitafia kwenye demokrasia. Wako watu wananiambia, Mheshimiwa Mbowe, toka tutakuadhiri. Nikasema nitafia kwenye demokrasia.
Kwa hiyo nashukuru demokrasia niliyoijenga imesema,
Na tutahitaji demokrasia iendelee kusema kwa wengine wengi katika chama hiki, na hata wengine wajifunze kwenye chama hiki.
Kwa hiyo nashukuru demokrasia niliyoijenga imesema, na tutahitaji demokrasia iendelee kusema kwa wengine wengi
Katika chama hiki, na hata wengine wajifunze kwenye chama hiki.
ngojeni nikapige mzigo
Nitafute wanaita nitafute mafekeche, unajua mafekeche, nitafute wanaita nikatafute fedha, nitafute mafekeche, kwa sababu tukifanya biashara sawasawa tunatengeneza nini?
Peoples, ngojeni nikapige mzigo, Unajua mafekeche,
Uchumi. Nikatafute fedha, tutaendelea kusaidiana, tutaendelea kushauriana Uchumi.
ninyi jengeni siasa, kwa sababu tukifanya biashara sawasawa tunatengeneza nini? Wote lengo letu la kuijenga demokrasia katika nchi hii haliwezi kufifishwa na
Ninyi jengeni siasa, tutaendelea kusaidiana, tutaendelea kushauriana. Nashukuru tumeonyesha demokrasia kwa vitendo.
wote lengo letu la kuijenga demokrasia katika nchi hii haliwezi kufifishwa na uchaguzi.
Naondoka nikiwa na roho nyeupe sana. Nashukuru tumeonyesha demokrasia kwa vitendo.
Naondoka nikiwa very proud ya kazi niliyoifanya kwa zaidi ya miaka 30.
Naondoka nikiwa na roho nyeupe sana. Mungu awabariki sana.
Naondoka nikiwa very proud ya kazi niliyoifanya kwa zaidi ya miaka 30.
Nawatakia viongozi wote yote yaliyo mema. Asanteni sana, tutaonana mbele ya safari ya japo majaliwa.
Mungu awabariki sana. Nawatakia viongozi wote
Yote yaliyo mema. Asanteni sana, tutaonana mbele ya safari ya japo majaliwa.
Naomba kabla mwenyekiti hajatoka, kuna jambo niliacha kulisema wakati wa maandalizi ya mkutano wa kuanza mkutano, kwa sababu
Asanteni.
Naomba kabla mwenyekiti hajatoka, kuna jambo niliacha kulisema wakati wa maandalizi ya mkutano ya kuanza mkutano, tulifanya kwa karibu sana na mwenyekiti, yeye mwenyekiti na wadau wake.
sikutaka liwe associated na kampeni za uchaguzi. Kwa kweli maandalizi ya mkutano mkuu huu, kwa sababu sikutaka liwe associated na kampeni za uchaguzi. Kwa kweli maandalizi ya mkutano mkuu huu tulifanya kwa karibu sana na mwenyekiti.
Ndio waliogharamia gharama za ukumbi wa Mlimani City, majukwaa haya, screens, t-shirts zote za mkutano.
Hizi yeye mwenyekiti na wadau wake ndio waliogharamia gharama.